Waheshimiwa wale wote mko hapa. Mimi ndio nilikuwa naongoza mambo ya UDA huko Nairobi. Mimi ndio niliongoza kampeni yote ya UDA huko Nairobi. Na hapa Kiambu, saa ile Tangatanga ilikuja, mimi ndio niliongoza Tanga. Na mimi nilikuwa na hisia moja ya kwamba tunalipa deni ya mtu ambaye alikuwa amesupport president wetu Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hivyo kama tulikosea, mimi naomba msamaha kwa niaba ya wale wote ambaye tuliongea na hao wakapotea na wakapigia UDA kura. Ile uzuri iko saa ile Zakayo aliingia akiongoza serikali hii ya UDA, yeye mwenyewe aliongea uongo kutoka day one. Kutoka siku ya kwanza alianza uongo. Sasa amedanganyana throughout. Eh? Akadanganya vijana Hustler Fund, akadanganya mama mboga, watu ya bodaboda, viongozi kama sisi, akawadanganya tena, akadanganya mpaka wale viongozi wa makanisa, mabishops, wale viongozi wa kanisa ambayo walimsupport kabisa kabisa, akawadanganya. Ya mwisho alikuwa amesema hakuna siku kutakuwa na serikali ya nusu mkate, ndio Kenya kuwe na opposition ile inasimama imara, ndio Kenya serikali yake iwe inachungwa vile inakaa inatakikana. Juzi mumeona ameinvite opposition akaweka ndani ya serikali yake, na sisi tunashukuru Bwana Mwezi na viongozi wengine wote wa Azimio, wale ambayo wamekataa kuingia kwa serikali ya Zakayo, kwa sababu hawa ndio ambayo wamesimama na wananchi. Juzi tumeona maandamano, mambo mingi sana imehappen hapa, sauti ya mababa zao na mama zao huko nyumbani, na walikuwa wanataka tu maisha iboreshwe. Na kwa hivyo wale ambao wameingia kwa serikali kutoka kwa ODM kwa